Kuna siku bwana mmoja tayar kutoka Oman, ni pilot wa ndege hizi, alinipa kisa cha ajabu chenye kutafsiri hili ninalolizungumza. Anasema siku moja ndege inatoka Dubai, nadhani Gulf Airs, inatoka Dubai na kwenda zake sijui wapi, moja katika nchi za Kiarabu. Pilot mzungu, wale crew wale wa kuangalia angalia abiria nini, yupo mmoja ambaye kidogo mutadayin, mtu wa dini dini, ana hamasa hamasa hivi. Pilot ameruka wakati mvua zinapiga na radi hivi, basi ndege ilipigwa chuma kimoja cha mtikisiko. Wanajua wale wenye kusafiri na madege, matumbo yote yakacheza, watu wanapiga kelele. Pilot anamuita crew wake, anamwambia kawatulize hao, watulize, yani uambie wasio na wasiwasi, tuendelee na safari. Crew kakamata mic. Sasa, a'udhu billahi minash shaitani rajim, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, kullu nafsin dha'iqatul maut. Ndege nzima walilia. Anasikia kelele pilot anaita, sema vipi, mbona badala ya kuwatuliza umewaambia nini? Kijana anasema nimewaambia haki, alafu anatoa macho nimewaambia haki. Pilot inabidi arudishe ndege arejee alikotoka. Kweli ni haki, lakini wakati gani unawaambia hawa watu? Kwa njia gani? Kuna watu wengine wallahi wanasema maneno ya kweli, lakini approach yao ya kuyazungumza ni wrong approach. Kweli kullu nafsin dha'iqatul maut, lakini unamwambiaje mtu? Umemwandaa vipi? Ataipokea vipi? Unaweza ukamuua kabla wakati wake hujafika.